Yeah. Ah, okay. Nilikuwa najaribu kupitia faili zote, nadhani hoteli zote tayari wameshapata. Yeah, lakini pia hotelini kwako hapo ni nadhani kesho jioni utapata mzigo on time kabisa. I promise. Ah, okay. Okay, sawa, haina shida. Obvious sasa hivi tumekuwa tuna ofa pia. Ukinunua mafungu ya matembele zaidi ya 100 basi pia tutakupa ofa, tutakupa 130. Ah, na naomba nikutoe wasiwasi kabisa, wala usiwe na shaka yoyote. Ah, okay, sawa. Basi naomba niendelee kupitia mafaili then nitakurudia. Ah, okay. Vero, kuna nini? Mbona upo hivyo na sio kawaida yako?
Musti, unajua mimi ni mwanamke. Humu ndani nakula, sifanyi mazoezi, sina mahali naenda. Mwili wangu unahitaji mbolea, Musti. Hata kama ndo hayo masharti yako yasiniumize mimi basi. Pesa sio kila kitu.
I know everything, Vero. Na ndio sababu nikanunua vifaa maalum kwa ajili ya kukamilisha mambo yako. Sasa mimi naonekana tena sijali wapi? Halafu hivi vitu si tulikubaliana tukiwa wote? Kwenye pesa hakuna kinachoshindikana, Vero. Ni kitu gani usichokielewa hapo?
Okay. Unafanya kila kitu. Mwili wangu unahitaji joto asilia, Musti. Nimeshachoshwa na vitu ambavyo vimepooza pooza kila muda. Mwili wangu unahitaji joto asilia. Ule muda pale mimi nazungumza na wewe, umenyanyuka, umeondoka zako, umeingia ndani, umeniacha mimi pale nimekaa kama mjinga, ni kama vile nilikuwa naongea broken.
Ni kuhusu jambo gani?
Nilikwambia kuhusu huyo mtu ambaye anakuja hapa na kueleza shida zake. Tunaweza kumtumia yeye na akajipatia riski kupitia hili jambo. Kitu gani usichokielewa, Musti?
Vero, kila tone na muda ina sauti yake. Usije ukanyanyua tena mdomo wako na kuniongelesha mimi kauli kama hizo. Please, sihitaji huo upumbavu tena kuusikia. Sitaki mambo ya kijinga. Ukiona huna pointi ya kuja kuongea na mimi au huna mada ya kueleweka, niache na shughuli zangu, usinifate. Please.
I'm sorry. Mjinga mimi. Samani. Samani mume wangu. Nikuandalie chakula gani cha usiku? Mbona niangalia hivyo? Baby, mimi sijamaanisha huko. Huko mimi nishatoka. Namaanisha nikuandalie chakula gani cha usiku. Unataka kula nini mume wangu?
Kaniandalie chakula chochote kisichokuwa na mafuta.
Sawa. Najua hata vya chumvi viwezi wala vya nazi.
Vero, please. Naomba uniache. Toka hapa.
Okay. I love you, baby. Mwah. My rich baby.
This is my way, my way, my way. Njia yangu.
Yaani mwanaume mzima huoni hata aibu. Huna hata haya, unalala ovyo ovyo kama pono. Na kushinda hadi mwanamke mimi naamka asubuhi asubuhi naenda kufanya majukumu yangu. Aki sijawahi kuona mwanaume mvivu kama wewe.
Ah, Mama Chiduo wewe una dhambi bwana. Yaani wewe hujawahi kuona mwanaume mchapakazi kama mimi. Mimi nimeamka saa 11 kabla jua la utosi. Nilikuwa nakusubiria wewe ili twende kazini.
Kwa hii kazi ndio ulikuwa unaichapa hapa. Kazi ndio ulikuwa unachapa hapa. Huoni hata haya mjusi. Hujui vibaya, hata sura haikusuti mwanaume wewe, eh? Mwanamke mimi naamka naenda kufanya majukumu huko nje, wewe umelala. Na kuamsha saa 11 mama mzazi. Mpaka nakupiga na shoti, na shoti pia haijafanya kazi. Eh? Hivyo tu ujishtuki wewe. Huoni aibu? Huoni haya?
Sasa mbona kuhusu mtoto hilo ni swala dogo sana. Eh? Mimi sioni kama kuna ugumu wote hapo Martin. Alafu watu wengi sana leo wanavyotuona sisi tunaishi haya maisha wanachukulia ni simple sana au ni rahisi. Sasa unahisi labda kwa mfano mimi haya maisha ninayoishi, unajua nilifanya nini hapo before?
Najua ndio unahangaika. Lakini hilo swala la mganga kuniambia mimi nimtoe kafara mtoto wangu ndio limekuwa kipengele sana. Pesa nahitaji, lakini kwa hapo naona mganga kama amenikomoa.
Unajua mara ya kwanza ulivyokuja nakumbuka nilikwambia kwamba hivi vitu vinahitaji roho ngumu, ujasiri na kujitoa zaidi. Tofauti na hapo hakuna kitu utatengeneza wala hakuna kitu utapata. Lakini Martin ulibisha, ulikataa katu katu na ukalazimisha. Unaona sasa kinachotokea?
Hapo ndo naanza kukuelewa. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimebisha, nimelazimisha, sijui nimeforce, ndo ukaenda kumpanga mganga wako anipe kitu kikubwa nishindwe kabisa ili wewe uone na mimi nashindwa kufanikiwa.
Sasa mimi nitoke niende nikampange mganga akupe hayo masharti magumu ambayo utashindwa ili nipate nini? Halafu kitu kingine Martin, hiyo pesa ya wewe kwenda kufanya hiyo ramli si ni mimi nimetoa? Tafadhali usinibebeshe mimi mzigo wa lawama. Wewe ndio umeshindwa, usinisingizie mimi.
Shajichanganya tayari. Sasa mimi jana jamani, mimi kweli kulewa kwa mwezi za 2000 tu, za 2000 kweli? Yeah. Sio kweli, itakuwa amenichanganya changanya na vidude. Mimi sio kulewa kwa 2000 Mama Chiduo. Wewe mwenyewe unanijua. Mimi angalau pale kidogo, angalau mizinga 5 6. Mimi sio 2000 kulewa lakini.
Wewe kelele wewe. Nitafunga huo mdomo wako na raba bendi nikuning'inize pale mlangoni. Kelele wewe. Umesikia eh? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimeshaenda, nimeshafanya kazi zote, nimepalilia na nimechuma mboga, nimeenda nimetembeza na nimerudi sasa hivi hapa nishamaliza kila kitu. Nataka nikupe kazi nyingine.
Wewe nipe tu mama, ili nifukie fukie mashimo, nifanye kazi kwa bidii ila kila kitu kiende sawa. Fanya hili wewe nipe tu mama, ina shida.
Kitakulamba wewe, kitakulamba wewe.
Sasa si ndio jamani, mambo hayo si tumeyazungumza yanaisha tena, yasiwe mengi jamani.
Wewe niletee pua kama bomba la mavi hilo.
Unanipa kweli unanitega? Nilijua tu kama unanitega.
Kenua. Yaani pengine unapoa msiba afu hujui. Yaani pengine unapoa kaburi uje ujichimbie mwenyewe ila hujui. Kenua.
Basi tusameheane. Mimi nachokiomba wewe nisaidie mimi katika namna yoyote, lakini sio kutoa mtoto. Nahitaji sana pesa. Unaona maisha yangu jinsi yalivyo. Mtoto wangu mwenyewe yule yule mmoja ndio furaha yangu, alafu leo nimtoe kweli, nitaishi vipi mimi? Furaha yangu itapatikana wapi? Kwa sababu natafuta pesa ili nimnufaishe na mwanangu asome, awe na maisha mazuri. Anapata pesa alafu mtoto sina kweli. Angalia nyumba nayoishi ile mwanangu, kama bewa lililotupwa. Ukienda hapo kwa pembeni unaona kuna mabeba fulani amechakaa hivi. Ndio sisi kama tumechukua moja tunaishi. Kwa nakuomba, niko chini ya miguu yako. Fanya vile unavyoweza uweze kunisaidia mimi. Wewe ukijiangalia mwenyewe, wewe mdogo sana, lakini una hela. Mimi mkubwa, lakini ukubwa wa bure ujue. Sina lolote. Hapa tabuku sina. Yaani hata sasa hivi hapa Mungu aseme jamani, kila mwenye shilingi 2000 anaingia peponi. Ghafla. Mimi pepo naikosa. Kweli. Saidie mimi.
Maisha sio rahisi kama wengi wanavyofikiria Martin. Ni lazima utoe ulichonacho ili upate unachokitaka.
Hapo kwenye kutoa ulicho nacho.
Kazi kwako. By the way, not big issue. Kuna kazi nitakupa. Ila kwa sasa acha nikatulize ndonga, nishauriane vizuri na halmashauri ya kichwa changu. Then nitakupa mrejesho.
Sawa, na mimi acha nitulize tu ndonga yangu hapo wakati nasubiri wewe unipe mrejesho.
Anyway, mimi nakuacha. Niendelee na mishe zangu, but kuna chochote hapa. Yeah.
Baba yote hii? Bwana shukrani sana.
Have a good day.
Mungu akubariki sana. Akashika bega. Lakini safi, haina shida. Mungu akubariki bwana, upate watoto wengi, mtoe mmoja unipe mimi nimtoe sadaka. Wewe ushazoea, ushakuwa original size. Sisi hatujazoea. Sijategemea kabisa kupata shuka la Masai.
Kwazo vingi njia yangu.
Mjusi, mambo.
Hapo bwana kama mgambo tu kasoro kilungu. Kimdoli, eh? Uonekani sasa hivi. Yaani umekuwa adimu kama ushuzi wa kuku au mashavu ya mbu, eh?
Wewe bana, mimi mbona nipo? Wewe ndio onekani. Yaani sasa hivi hadi mtaani kwetu umesusa hata kupita ile njia utasema nimekuwekea miba.
Kusema ukweli bwana, mimi mtaani kwenu kweli nimegaili kupita. Na kilichonifanya mimi nisipite kwa sababu wewe umenikataa. Umeniambia kwamba mimi sifai, sina jipya, nimepauka, sieleweki, na ndio maana nikaona nisipite mtaani kwenu. Nikipita pale na jinsi ulivyo hivyo, mtoto mbo namba 8, chupa si chupa, chupa ya soda si juu ya bia, haueleweki. Yaani unanichanganya, roho inaniuma.
Amna bana mjusi, mimi mbona sijakukataa? Ila wewe tuliposhindwana ni padogo tu kwenye swala la ano maokoto. Yaani mimi mwenzako mimi ukiona nihudumia wala sina shida. Hivyo vibuku 200, vya 5,000 vya 6,000 vya marejesho mixer vichachandu chachandu viutumbo. Aka sinaga baya mtoto watu mwenyewe. Mungu kanipa bure, kwa nini kuzie? Na hivyo hivyo umepanda hewani mjusi, yani wewe vitu vyangu kabisa una baya.
Nisichoke kupambana, macho yangu kwa Maulana. Nisichoke.
Oli, Melissa, Kumbe upo.
karibu.
Za saizi?
Safi za huko.
Nzuri za kwako. Mbona umekuwa mpole kama mwaga maji ya moto shoga yangu? Unatarajia kuniona? Daftari ndo kama hili linasoma nyumba by nyumba. Kama unadaiwa bibi kulipa ndio leo. Haya ndo nini? Mwaka mzima na kudai hela yangu unashindwa kunilipa. Kila siku wewe nikija hapa una na alafu nasikia kwamba sasa hivi mmeshapata hela mnanunua nyama mnakula nyama. Ila mimi mnanikopa na mwaka mzima mnilipi, mnanichukulia poa. Si ndio?
Mama Chiduo, yasikutoke maneno ndugu yangu. Kwa nyama gani inayopiga mimi? Ni huyo kuku nilikuonyeshaga siku ile kama analalia. Nilimkamata nikamchinja jamani.
Yaani labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ukiwa na mimi cha kwanza uteseki. Alafu sasa hivi mimi nimekuwa mchalo. Yaani swala la sasampa kwangu liko safi kabisa. Yaani nikudokeze kwa ufupi. Nimepata tenda ya kupeleka Madibo USA, Marekani hiyo. Lakini bado mchicha wetu ule ambao tunaulima pale, yani umetanuka. Tunapeleka mpaka Indonesia. Umeona? Na hivyo vyote mimi nimepewa umeneja. Kwa hiyo wewe ukiwa na mimi, yani wewe mtoto unakuwa sapta sapta. Alafu kingine sasa nikwambie, nilivyokuwa mtamu, wewe hapo jinsi ulivyo. Ukiamka asubuhi na kupiga na maji ya mchaichai. Kisamvu. Yani unakuwa soft kabisa. Yani unatoka, yani ile chai ya kunywa mimi nakukogesha nayo. Kwa hiyo hapa sasa mpa ni nyumbani kwake.
Bana mjusi mimi lako kiongea unachanganya. Sasa nikwambie kitu, eh? Doni wangu wa mtani. Unajua mjusi wewe tajiri, afu umepoa. Unaga mambo mengi. Katika wanaume, yani wanaume mtaa wote umewazidi baba. Kwanza una vitu vyangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mwenzako ujue, si unaona kavangwe?
Naliona
Imepauka fuata senda ninayo. Si unaona afu kesho kutwa nina shughuli kwa Mama Kidude. Kwa hiyo nilikuwa nina shida ya shilingi 10,000 tu. Nikanunue kava nipate kubaruza huko shughulini kama chizi.
Sasa mimi ni
Asa kuku ni nini? Kuku si nyama?
Eh? Kwa sasa hivi unaudharau mchicha wangu mimi nilikuwa naokoa maisha, mimi nakuja kuwakopesha, ila sasa hivi mimi ndo nimekuwa kichaa. Nyama ndo imekuwa ya muhimu. Nipe hela yangu, sitaki maneno. Sijaja kwa ajili ya maneno. Mimi sitaki mazungumzo. Nataka hela yangu.
Kwanza hakuna chakula bora kama mchicha wako. Ndugu yangu, mchicha wako ni mtamu sana. Na kuhusu hela yako, tumsikilizie mume wangu alienda kufosi huko town. Hakipata chochote kitu atakuja kunigea, nitakuja kukulipa. Yaani leo haitopinduka siku nakuja kukuletea hela yako.
Melissa, mtaniona mbaya
Kiwa kama mwanaume wa kwanza kuwa na 9 pack duniani ambaye nimempenda mtoto mzuri kama wewe, na kukuonesha kwamba niko serious kabisa na jambo langu. Mtoto na kuhitaji, mtoto kae katika himaya yangu. 10,000 kwangu vitu vidogo sana, hivyo ni vitu vidogo. Mate kidogo. Mashallah. Yani hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Kuonesha msisitizo kwamba niko serious. Hii 10,000 naiweka hapa kwenye moyo. Nataka uje uitoe kwenye moyo afu uguse na moyo jinsi ulivyo, usikie unavolia poko poko poko.
Hapo hapo jina langu tunaita Mdoli Mdoli Mdoli.
Kidoli kidoli.
Na mimi nakuja kwa madaa madaa.
Njoo chukua mtoto mzuri. Mtoto huyu.
Mjusi jamani, afu unajua una hela, afu hela yako imetoka benki jamani.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Jamani mjusi. Yaani wewe vitu vyangu kabisa. Sijui ulikuwa unachelewa wapi siku zote.
Mimi ndo nakwambia tu wewe ungekuja kwenye maya yangu mimi mapema, hela zipo. Yaani hapa ndo nyumbani kwake sasa hivi.
Kabisa. Yaani mnanawili unajua eh? Yaani sijui nilichelewa wapi yani.
Si unaona? Usijali, ondoa shaka.
Basi sawa, mimi acha niwahi hapo juu nikakate sare. Maana zisije zikaisha. Si unajua mimi tena.
Wewe ondoa shaka. Wewe nenda, next time mimi nitakutafuta. Hivyo ni vitu vidogo. Sasa nikwambie, nataka nikutoe shopping. Nikakupiga wigi 30,000, 40,000.
We.
Yani unoge.
Asante. Basi.
Sawa.
Aya, bye.
Jamani. Yani Kilwa, Manzese, Buguruni, Mtwara. Yaani huyu ninachofanya hapa, naenda kuchukua ile nyumba ya ulisi naiuza, alafu hela zote namwambia mama chukua. Alafu hapo
Usaliti umekithiri, uaminifu umetoweka.
10,000 ya watu. Mama Chidu.
kwa ajili ya hela yangu, mimi niko radhi hata urafiki ufe. Siko tayari kabisa kudhulumiwa kwa sababu mimi nateseka, najua. Nyinyi mmekaa humu ndani mnajipikilisha nyama mnakula. Siku zote mimi nawakopesha na mimi bwege. Ila kunilipa mnaona shida. Naenda. Ila usipolipa hela yangu, mimi nitaita fire. Nitaita fire Melissa, au nitakuja hapa siku nje nibebe kikibanda na guta.
Mama Chiduo, wala tusifikie huko. Mimi nakufahamu wewe vizuri sana, kwenye hela unaga masiala udugu wangu. Nitakulipa mama. Shoga yangu.
Shoga yako nani? Mimi usinichekee, mimi sina ushoga kwenye hela. Yaani wewe tafuta hela yangu, ukitaka ushoga na mimi ni unilipe. Na nikirudi hapa kwa mara nyingine, mimi sina msaada na wewe. Sina maneno na wewe.
Udugu wangu.
Udugu wako nani wewe bwana?
Vikwazo vingi njia yangu, mitihani mingi ndo inanijia, familia tafurani, najiuliza,
Haya maisha itaisha lini ya kuchambwa na kila mtu?
najiuliza iwapi furaha, furaha. Usaliti umekithiri, uaminifu umetoweka. My way.
Hey, yani udugu wangu ningekuwepo shoga yangu. Mimi yani ningemletea shengesha, sipendagi maneno maneno mimi. Unanijua baba elfu sina. Ai, mimi nimepoa kama ujua mgonjwa. Yaani nimechangamka kama mboga iliyotiwa ndimu ninavyokuambia. Ningemletea shengesha dunia nzima isingeamini. Ya mpochogo kaingia kati. Wacheza na mdoli nini? Ah, wewe mimi hivyo ndo vitu vyangu. Mimi yani nikupe afu usinirejeshe. Kwanza nilimwazimaga kijana changu cha mashula hajarudisha. Ngoja, baadaye nakuja huko. Wewe usipate na shida huyo kiboko.
Hadi udugu.
Subiri nakupigia, subiri.
Yampachiaga.
Niambie mwa.
Ndugu, niko lele lele mjini.
Karibu. Uko ngija ngija.
Ah, na poa.
Una baya.
Sina ubaya.
Karibu ndugu wangu.
Asante. Yani kidoli sasa hivi ni unanenepa, nikikuangalia na kuona kama una grow. Unakumbuka maneno yangu nilikwambia wewe kula sana mboga za majani wewe kidoli, eh? Sasa hivi yani sio kidoli, unakuwa limdoli ze wewe unaponenepa.
Yaani wewe tena Nyampochogo ukiona kujaga kudai videni vyako unakuwa na viubunifu ubunifu afu unakuwa mchangamfu kuliko kawaida. Yaani ili mradi tu watu tusije tukaacha kuweka oda kwako.
Unajua kama hapa mjini shoga yangu ni ubunifu. Kila biashara utakayoiweka inatakiwa uwe mbunifu, uwe yani unaongea, uwe mchangamfu, ndio biashara tunavyofanya. Wewe ni tunavyodanganywa, una grow mwili mzima, rangi moja mwili mzima. Mimi nani nishinda kusifia mchicha?
Sasa wewe Nyampochogo, wale wenzako unaona wana trend mtandaoni wale wehu. Yaani TikTok ukileta uwehu, mbona una trend? Yaani unakuwa star wiki moja tunavyokuambia. Sasa nikwambie uchanganye ubunifu, afu uweke na ule uwehu. Oya, ukichukua mchichako ukiweka mtandaoni na kuona mbali kama Doto Magari, wasomi hai sasa wanakuwa wa mchicha hai, wala mchicha hai.
Sema shoga yangu, hapo tunauza mchicha shoga yangu. Watu wanataka kuniroga. Je, nikisema niende huko mtandaoni alafu na mimi sasa niwe machachari, kila mtu nikifanya hivyo ananiona mama muuza mchicha, mama Chiduo muuza matembele, mama Chiduo muuza sijui spinach. Shoga yangu, sio nitapigwa na kipapai nishindwe kabisa kutembea na miguu yenyewe ende kulia, kushoto kushoto kulia. Ni
Sasa nikwambie kauli mbiu ya sasa hivi nakupa. Chukua kitu hicho. Uza uza, usiogope kurogwa. Kula mchicha upate kunenepa.
wewe Nyampochogo.
Unanifurahisha. Sasa unanidai shilingi ngapi ifi yangu?
Wewe.
Tusifike mbali.
Wifi yako?
This is my way, my way, my way, my way. This is my way, my way, my way. Njia yangu.